Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kupika sambusa za nyama nyumbani. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu na kuomba sana gusa neno subscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Share video zangu na wengine pia nao waweze kupata ujuzi. Kwa kuanza tutapika nyama na utaweka mafuta vijiko 2 pamoja na mbegu za uzile vijiko 2 nazo. Changanya vizuri na baada ya takriban dakika 1 utaweka nyama ambayo ni ya kusaga. Na hapa mimi nimetumia nyama takriban grams 750 na ni nyama ya ng'ombe. Na baada ya hapo utaweka chumvi kwa kuonja na utaendelea kuchanganya nyama yako huku ukiwa kama unaipiga piga ili iweze kuchambuka vizuri. Baada ya hapo utaweka mdalasini kiasi, tangawizi kiasi pamoja na coriander ya powder lakini kiasi. Changanya vizuri na uache vijipike. Na baada ya hapo utaweka viungo vyako vya green seasoning, na hivi viungo nadhani nimeshare kwenye video ya haina hata wiki moja wiki mbili hapa YouTube, unaweza kuangalia na recipe hii ya pili pia itafata. Endelea kupika vizuri na vikisha kaukia maji kabisa kama mnavyoona hivyo, utaweka viungo vyako ambavyo umevikata. Na mimi hapa nilitumia food processor, niliweka vitunguu, carrot, pilipili pamoja na pilipili boga nyekundu. Changanya vizuri na uache iendelee kujipika. Na hapa hujaona sijaweka vitunguu thomu kwa sababu ile green seasoning yangu ina kitunguu thomu pamoja na tangawizi. Kwa hiyo ni spice ambayo inajitosheleza kabisa. Baada ya hapo nyama yako itakuwa kama hivyo imeshaiva na utaandaa sasa manda za sambusa. Na hapa kwenye description box nitawekeni recipe ya manda za sambusa, na utazikata kwenye sides ambazo zinafanana, yani size ambayo inafanana. Na baada hapo utaanza kuunganisha na utatengeneza gundi kama unavyoona hapo ya unga wa ngano pamoja na maji tu na chumvi, na utaanza kuunga manda zako. Na ukishamaliza kuunga manda sasa tutafanya filling ya nyama. Na kwenye kufunga sasa hapa utafunga kama unanyoka upande wako wowote ile ambao utakuwa comfortable, na unarudi tena kwa kunyoka upande mwingine. Na baada ya hapo kama mnavyoona utatengeneza kifuko kama hicho kinachoonekana. Yani hapo mwanzo unatakiwa tu uwe makini kwenye kufunga, maana ukikosea hapa zitanyonya mafuta. Baada ya hapo utachukua nyama na utajaza kwenye hicho kifuko vizuri kama mnavyoona hapo. Itategemea kama unapenda nyama nyingi unaweza kuweka nyingi zaidi, yani ukashindilia sana, na kama unapenda tu za kiasi basi unaweka kama kawaida. Alafu utarudisha chini, utaendelea tena na steps ile ile. Unaenda upande wako wa kushoto, alafu unarudi tena upande wa kulia. Na hapa hivi ili ikae vizuri kwenye stage hapo, unaona nilipofika hapo, sogeza kama unasogeza nyuma ili iweze kukaza vizuri. Endelea tena na upande wa kushoto, kurudi kulia mpaka pale utakapo maliza kuifunga. Na utaendelea hivyo hivyo, na kama unaona kama inalegea inabidi urudishe nyuma kidogo, yani kama unavuta kwa nyuma kama mimi nafanya hapo, ili iweze kukazika vizuri na isinyonye mafuta wakati wa kukaanga. Endelea kufunga vizuri, yani sheria ni moja, unaenda upande wa kushoto kwa kunyoka na kulia kwa kunyoka, unarudi, yani hivyo hivyo mpaka utakapo maliza kuifunga vizuri sambusa yako. Na kama mnavyoona hapo hivi, mwisho hapo hivi ilizidi kidogo kama mnavyoona hapo, kama imekuwa na pembe tatu. Sasa mimi sikupenda, mimi huwa nakata mara nyingi kama hivyo, alafu tu sasa naweka gundi, alafu una ifunga vizuri. Na ukishaifunga vizuri sambusa yako itaonekana kama hivyo, na utaweka pembeni, na utafanya hivyo kwa zote mpaka pale utakapo maliza kuzifunga sambusa zako. Na hatua inayofuata sasa tutaenda kwenye kuzikaanga. Kwenye kukaanga sambusa hapa utaweka mafuta kwenye sufuria yako au pan, na usisubiri yapate moto sana, yani akishapata joto tu kwa mbali, weka sambusa na uanze kuzikaanga. Na baada ya hapo ukishaziweka tu kama dakika 2-3 uzigeuze, kwa sababu kama zitakuwa zimekaa chini zinaweza pia zikatengeneza rangi ya kuungua. Kwa hiyo utageuza mara kwa mara ili uhakikishe kwamba pande zote mbili zimejipika vizuri na zinaiva kwa uwiano sawa. Na utaendelea kuzikaanga, na kwa kukaanga hizi unaweza kutumia takriban dakika 10 mpaka 15 kwa moto tu wa kiasi, na kama utapenda kutumia moto mkali na dhani zitababuka, tumia tu moto ambao ni wa saizi ya kati ili usibabue sambusa zako. Na baada ya hapo tushapata rangi ya golden brown nzuri, tutazitoa na utaweka kwenye sehemu yako ya ambapo chombo utakachopenda kukiweka, na unaweza pia ukaweka kitambaa kisafi ili kuchuja mafuta au tissue ya zile za jikoni hizi kitchen towel, ukachukua tu ukaweka. Na kama mnavyoona tayari hapo sambusa zetu zimeiva, na nitavunja muone ilivyo crunch kama mnavyoona. Na mimi nilipenda kuunganisha manda kwa sababu napenda yani Iwe crunchy nje afu ndani ndo iwe laini. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Tafadhali kama umependa usiache kushare na wenzako. Na recipe hii pia unaweza kuitumia siku ya Valentine, ni recipe nzuri sana. Asanteni sana, bye.